How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. Usibanduke. Don't touch that dial.
Njoo, njoo, njoo. Njoo.
Hello, hello guys, kama ambavyo mtakuwa mnaona gari hiyo ambayo inaonekana kwa mbali kidogo ikija taratibu, huyo ni Mbosso Khan, Mbosso mwenye uhindi wake, lakini tunamuita huyo muhindi wa Bongo, sijui ni muhindi wa wapi huko. Huyo ni Mbosso Khan taratibu akijisogeza hapa akiingia Mlimani City hapa kwenye hii event ya Cheka Tu, na hapa atatueleza basi yale anayojisikia yeye, anajisikiaje kuhudhuria event hii eh? Ana matarajio yapi kuhusiana na event hii? Mimi naomba tusubiri kidogo, uendelee kuangalia hii video ambayo ikimwonyesha akiwa kwenye hiyo gari ndani mpaka atakavyoshuka, lakini akishuka pia tutaungana pamoja kuweza kuangalia ni nini anazungumza.
Leo kuja hapa.
Cha kwanza wana sanaa ni familia moja. So kuna muda tunatingwa, ila kuna muda tunapopata nafasi ya kujumuika nao lazima tujumuike nao. Tumetoka kwenye kazi kubwa sana. Tumeperform kule, mvua inanyesha kubwa sana Dodoma. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji sehemu ambayo tunajua tukienda sasa unaenda ku refresh. Kupata watu ambao wanaweza wakakufurahisha ukatabasamu, wanakupa chakula cha ubongo yani. Wanakufanya urefresh, wanakufanya uongeze siku za kuishi. So mimi wataalamu wanasema. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kuwasupport wanasanaa wenzangu, lakini pia najua tuna mazuri ya kuwaona hapa leo, ndio maana tuko hapa.
Kuna
Ubaya wengine sijawahi jifuatilia sana, ila Cheka Tu nawajua tangu kitambo, tangu kipindi cha marehemu Martha, so nimewafahamu hivyo. Sasa sitaki kusema tu kuna wengine nawafuatilia sana, ila nawafahamu Cheka Tu tangu zamani. Yeah.
kidogo
Uzuri mimi kipindi na perform mvua ilikata. Kwa hiyo ilikuwa ni poa sana, ila kwa upendo walioonyesha kwa wenzangu na kwetu pia na kwa Wasafi nzima tuliokuwepo pale hadi na wasanii ambao sio Wasafi, ilikuwa ni kitu kikubwa sana. So tunashukuru sana watu wetu wa Dodoma, na sasa hizi tushafika Dar es Salaam, tuko salama kama wanavyotuona, tunaingia Cheka Tu kucheka.
Cha mwisho bana, Arusha uliperform na Mwingereza.
Kipi tena? Yeah, sure, yeah, sure.
Ametangulia mbele ya haki. Kama msanii una kila sababu na una jambo la kuzungumza kwa Watanzania.
Yeah.
Cha kuzungumza kuhusiana na Mwingereza.
Alikuwa ni mzee wetu, mzazi wetu, mlezi. Ilifikia tu hadi kuna muda tunamdekea kama baba yetu. Bwana, kweli tumekosea, tusamehe, hivyo naelewa zile. Na ukiachilia hivyo, mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho kusema ka perform na msanii wa mwisho, basi inakuwa ni Mbosso kipindi tuko Arusha. Kiukweli ni moja ya pigo kwa upande wetu sisi watu ambao tupo kwenye tasnia hii ya sanaa. Hatuna nguvu ya kumrudisha, ni kudra za Mwenyezi Mungu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo. Inshallah kama kuna maisha mengine baada ya dunia pengine tutakutana naye.
Uliongea nini baada ya wewe kushuka kwenye stage, kwa sababu alikuja akashow love, mkacheza pamoja. Nataka tujue angalau mawili matatu ambayo alikuachia.
Nakumbuka moja ya kitu kikubwa ambacho nilikigundua niliposhuka pale chini kuongea naye, kwa alikuwa mshabiki mkubwa sana wa Yamoto Band. Kwa hiyo nilipokuja sasa hivi kipindi na perform zile nyimbo za Moto ndio ilinikumbusha, kumbe nawe ulikuwepo kipindi kile. Sasa hivi nakuona mtu mwingine. Kwa hiyo nafikiri natakiwa kama Yamoto Band tufanye kitu kwa ajili ya mzee wetu. Tumeanza mwaka mpya, hatukupata nafasi ya kukutana, ila kupitia media hizi ndio tunakutana. Mwenyezi Mungu awabariki sana na watakia heri ya mwaka mpya. Mwaka 2020 pengine ulikuwa kidogo na changamoto, ila trust me 2021 ni mwaka wa mafanikio. Ongeza bidii, muombe sana Mwenyezi Mungu, tunafanikiwa wote kwa pamoja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. Usibanduke. Don't touch that dial.